To contact. Of course ikaeka email yangu. Niko na email hapa.
Okay.
So I'm not lying. She sent an investigation. That was in 2023. Ile time alinianika.
Eh,
And that's why pepa zangu hazinge come 2023.
eh.
So you guys think that ati yako hapa hivi TikTok kujibamba ama nini? Sisi tunajibambanga hapa. Hata anaweza tukana Prince Mwiti, nimwambie Prince Mwiti wewe ni matako. Tukanane TikTok.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ndio nataka nimtumie.
Then crop. Mtumie then crop it. Itakuonyesha how uta crop ufiche.
Give me just one second.
Alafu, yeah.
Musini drop.
Ah, do that. Just do that. Ah, thank you Auka.
Wazi guys, uko aje lakini?
Niko bien. Wewe naona wewe uko Kenya, wewe unakula maisha kutuliko. Wewe endelea kukula mahindi.
Ah, mi ni mdosi. Okay, back to Frida. Frida, so this lawyer mwenye alikuwa anakusaidia ilikuwa from imekubali?
Imefunguka.
We Mwiti, we, mi naitwa Kaizi baby, we.
So ndio hii text, sidanganyi.
We.
Baby wa mtu.
Mm.
So kama mwenye na screenshot a screenshot. Inasema hivi, case investigation.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
So case investigation inasema, "Dear Damaris, this email is to confirm the USCIS Contact Center has an investigation on you through Diana Okello. This inquiring is regarding," and then imesema contact name Damaris Obiero, then service item ikanipatia number, and then inquiring issue, receipt number na email to contact. Of course ikaweka email yangu. Niko na email hapa.
Okay.
So I'm not lying. She sent an investigation. That was in 2023, ile time alinianika.
Eh,
And that's why pepa zangu hazinge come 2023.
eh.
So you guys think that ati yako hapa hivi TikTok kujibamba ama nini? Sisi tunajibambanga hapa. Hata anaweza tukana Prince Mwiti, nimwambie Prince Mwiti wewe ni matako. Tukanane TikTok iishe. But this woman goes even behind the tent, anafanya anakuaffect directly. I don't know why she does that. I do not know why she wants us to kuwe deported. Unajua? Na kama kuna watu wanasema nilikuwa naibia watu, kama nilikuwa naibia watu, so USA government ilinichunguza na bado ikaamua kunipatia green card. Ilinichunguza hadi ikafanya investigation vizuri sana thoroughly na bado wakanipea green cause approval yangu ilimekiwa 2023 ikastopishwa kwa sababu ya investigation.
Dama, Dama, unajua ile wivu ya watu wa majuu. Si unajua ile wivu ya watu wa majuu? If you're doing better than someone.
Oh, wait, wait. Yani you are doing
I do not know. I do not know. I will not say I'm doing better than her, but I do not understand why she would be mad at me.
Yeah, Kaiz.
No, no, no.
Maybe she's doing better than me.
Dama, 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 this is the thing, right? Wewe, you cannot say you're doing better than her, but
Prince Mwiti, I do not understand. I don't know why.
yeye anaona you're doing better than her. That's how it goes. That's how it goes.
Let me tell you one thing. I do not fight people. I do not fight. Kwanza hata history ya Big Daddy bado amenitukana, amesema vile nimedinyana na Big Daddy, ananiita Damaris Mboro. Just because I stood with a boy child. Mimi ni mtu wa maboy child. Mimi TikTok yote for a long time, people know that I stand with boy children. Like, it's only fair because USA laws za huku zina affect watu sana, especially when men are literally affected. Kwanza hata historia ya Ben Wainaina imeni affect sana. Wanawake USA, they take advantage of men. But since mimi ninasimama na boy child, nilisimama na Big Daddy na nilisimama na Big Daddy to that extent yenye where alikuja kwangu peupe akaniambia, "Dama, I need help," na nikakubali kumsaidia na sikukataa kusaidia Big Daddy. Vile nilimsaidia, that was a problem. Sasa ananitukana TikTok mzima, anasema Damaris Mboro, ananiita Damaris Mboro. Mimi Damaris Obiero, Damaris Mboro. Wazazi wangu wamereceive hiyo information vile mimi ninaitwa Damaris Mboro because of helping Big Daddy. Because Big Daddy alikuja kwangu kuhitaji msaada ajisimamie apate job yake vizuri, which I did. I helped Biggie akapata hadi job. Unajua?
Yeah.
So like I feel like ana fight people who are not even gonna fight her back. Mimi sijai tukana Diana Rose. Na hakuna mahali mtaipata nikimtukana because I do not fight people who are useless, who do not reason directly with me. Nimetukanana hii TikTok, yes, na nimetukanana na anaitwaje, Geoffrey. Geoffrey is my friend. I love him so much. People thought it was serious. It was fun. I do not abuse people. Na hakuna siku nitaitukanana na mtu ati ile ati oh ati niko back to back. Jaja Uka, tumekuwa TikTok for very long time, more than 4 years, mimi na wewe. But hatujai cross line. Una get? So mtu akikuja kukutukana for no good reason, just because they want to prove a point that does not even make any sense. Umdem alifanya green card yangu isicome through 2023. 2023 ndio my green card was approved in 2023. 2023 akanianika TikTok, nimeibia watu na sijaibia watu na sijai hata charge mtu, nilikuwa nafanya for free. But right now I'm coming back because I'm in school. I'm coming back, I'll be charging people. Nilifanya 4 years, 1 mpaka 4 for free. Mtu ananiambia ni apply ya shule, nafanya free. Ni apply ya J1, nafanya free. Ni apply ya B1 B2, nafanya free. Sikuwa na mtu akitaka kuni appreciate ndio alikuwa anani appreciate. Ananiambia, "Hey, Dama, ulifanya nikapata visa, chukua hiyo." But I am gonna charge because of this very woman. Na ndio maana niko na 300,000 followers. Not because I was charging people. Because people loved my content. But alinizuia green card. Manze, ningekuwa nilishaona wazazi wangu 2023, ningekuwa nilibook ticket nimeenda kuona wazazi wangu 2024 ama hiyo 2023 yenyewe. But si ni life. God alisema 2025 ndio tutapata.
Amen.
Niliipata 2025. Very soon ndakuja Kenya tupige sherehe, nione wazazi wangu basi. But let me tell you one thing. People were saying nimebant, sijabant, but when it comes to helping people, that's something that I think Mungu. Juzi nilikuwa naambia one of my friends anaitwa Gift, nilikuwa namwambia, "Gift, I think nafaa kupiga magoti niambie Mungu achukue hii talanta ya kusaidia watu, kwa sababu nimetukanwa na Biggie, watu wanasema nimelala na yeye, watu wanasema nimenyang'anya kina Angela na Aloch bwana. I've not done that.
Mungu anilaani na nimeapa mbele ya kamera hivi. Sijaifungua kuma yangu mbele ya Big Daddy. He came to me nimsaidie. And I did. I did my part. He's no longer in my life. Lakini kuniita Damaris Mboro because napenda Mboro ndio maana nilikuwa na Big Daddy. It was not right. I'm sorry to say this. Big Daddy alishasema mbele ya kamera. Being HIV positive does not mean you should have enemies. No. Being HIV positive, you also have a right to have friends. Being HIV positive, you also have a right. No. Don't do that to people who are sick.
Dama.
Imeishia hapo. But do not do that. Do not do that. Kama we ni mgonjwa imaanishi hauna right. Kama we ni mgonjwa uko na cancer, uko na diabetes, imaanishi hauna right. Your sickness does not define you. It doesn't define you. You can be friends with whoever you want. Cancer is even worse than HIV. I love Biggie and I love him so much. Record this. Nampenda. Na nampenda as a big brother that he is to me. If it was not for Big Daddy, maybe ningekuwa nilishaenda. Most people think ati kuongea mambo ya when you're suffering or when you're going through something, it's bad. Guys, Big Daddy nimemeza dawa wa kurekod wa record. Nilikuwa nimemeza dawa, nilikuwa nimemeza pills, nilikuwa ninamaliza life yangu juu nimechoka. Nimengoja green card yangu, maisha imenilemea. Nimemeza dawa. Big Daddy alitoka job akakuja akanipatia maziwa nitapike hizo dawa.
We
That's why I love Biggie.
Lakini mbona Dama unakuanga emotional all the time when you talk about him?
Na nitakufa na nitaenda chini nikijua Big Daddy alisimama na mimi. I'm telling you guys, na si kwa ubaya. Mnaweza ona Big Daddy ni mtiaji, mnaweza ona anakuwa na issue zake. But Biggie has a heart. Biggie lost his job because of me. Aliacha patient akakuja kunipea maziwa nisikufe. So mkijiuliza kwa nini nasimamanga na Biggie, that is why. Maybe sahii mngekuwa mnalia, oh, Damaris Obiero ule mwenye alikuwa anaibia watu. Achaneni na Biggie. But anyway, hiyo story imeisha. People will never understand. Mi sina tafash na mabibi za Biggie. Aloch ni beshta yangu, Angela ni beshta yangu. Tulipelekana kidogo na Angela but sijai dinyana na Biggie.
usikupate.
Sijawahi. Hata si story na nisikupate. Akitaka kusimamisha Mboro juu yangu ni sawa. Lakini sijawahi, like nimemweka category ya brother yangu. Ni kama Mwiti buda, Mwiti siwezi kudinya. Au Siwezi kudinya. Kuna wale watu wenye umeweka level ingine yenye you're like, these are my people, these are people who can save me anytime. These are my people who are gonna support me to the last bit. Kuna watu umeweka level yao.
Haya Dama, ukome bebu wangu Mwiti.
Si story, unajua, and then oh, actually something that I need to talk about that I've never talked about. Diana Rose alisema the guy that I was dating walikuwa wameweka hii kitu inaitwa, hii donation inaitwa GoFundMe. No. Mm-mm. Mm-mm. Ex wangu baba yake ni mayor wa Yakima County, anaitwa Kuli. If you want to search Kuli. Kuli Nixon. So when you guys are listening to this woman, please listen to the other side of the story, because she's this woman who is just so loud on TikTok. People believe her and that's it. You can go to TikTok, you can go to Facebook, you can go anywhere. Baba ya Nick was a mayor. So hakuna venye a mayor, a whole fucking mayor in the USA can ask her for a GoFundMe. Is there any more questions, Judge Auka, unataka kuuliza?
Is it possible you guys just to square it out? Like, hey, now you have got your green card, you have your papers. Don't you think just let it go, you know? God, let Mungu deal.
Me, I do not have an issue with her. That's why I've never addressed her. Because Judge Auka, I do not address people who, when you are trying to talk to, they feel like they're entitled. Because I remember when alinianika, I sent her a message. Ile time alinianika story ya J1. Nilimwandikia email, nini message nikamwambia, "Diana, umenianika lakini hujasikiza side yangu ya story." Alinijibu vibaya, nikasema, "You know what, fuck it." So nika find ways of how to respond to her, but I wasn't responding to her directly. I had to protect my followers. Unaona, ile yenye unakuja kwa page yangu, you have to trust what I'm telling you. I'm not lying to you and I'm not charging you, which it was true. There's no one. Alikuja akasema, alisemanga ati au watu wote, you know, when you join a group, it does not mean you're going to pay. So everybody who joined my group were like 86,000, 86 people. So 86 people akakuja TikTok akasema au wote watu 86 wali apply for the J1 na walilipa hiyo $5,000. So 86 times $5,000, I don't know ilikuwa how much. Alisema nilitengeneza kitu kama 20 million Kenya shillings, which was not even making any sense. You know? So even after texting her kwa inbox, bado hakuwa anataka kusikiza. So nitengeneza 20 million na bado niko US. Nikihangaika nikipanguza matako. Si ningeenda vacation. So I don't know. There's no, anyway, there's no way you can square out with that woman. That woman is just, she's not, hapa kidogo ni imechanganyikiwa. So if she's fighting everybody on TikTok, so mimi ndio nita square out issues na yeye.
Yeah.
Hatuwezi square out anything because Amefight na kila mtu TikTok. Like if you guys can think about it, like she's the problem. But nime have issue na yeye hiyo ya actually sija have issue na yeye, like ame have issue na mimi, amenianika, then ame have issue na mimi the second time na story ya Big Daddy, cause nili host Big Daddy. What's wrong with hosting someone? Like Big Daddy is not even living with me anymore. Mjamuona kwangu, ako kwake. You know, alikuja kwangu, it was just a staircase apa afike upstairs. Amefika upstairs. Doesn't live with me anymore. Like why do you have a problem with me to an extent of calling me Damaris Mbolo? Manze unaniita, unaniharibia tu jina hadi unafanya wazazi wangu wanakuwa na stress, wananiambia siquit hii TikTok. I'm not worried. Me as a person, I'm not worried. But wazazi wangu, because wazazi wangu wako TikTok.
Yeah, Dama, for such a thing to happen hadi kukuripotiwa, this means there are some of your people maybe is it possible maybe if you know one of the people or clients umekuwa ukisaidia mwenye
No, it was one client and anaitwa Baraza, Steven Baraza. Alikuja akaambia Diana Rose. This is the issue.
Aha.
Alikuja akaambia Diana Rose nilichukua 1 million yake, that was like $9,000. When you're handling a case or when you're handling an issue, you need to listen to two sides of the story. There's no way me as a lawyer I can go to court and say I'm defending my client and I have not heard the other side of the story.
Yeah.
Una get? So yeye alisikiza side moja, alisikiza huyu boy Steven Baraza, akamsikiza, wakanianika na nilikuwa nimelala kai usingizi tamu. By the time naamka asubuhi nimeanikwa na pegs. Mi nikasema, you know what, I'll come and respond baadaye. Which I had doubles, nilikuwa na double when, cause nilianikwa Monday nakumbuka. Nilikuwa na double Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday ndio nilikuwa free. So nikasema nitakuja kurespond Friday. Una get? So when you listen to one side of the story, you're not listening to because mimi immediately nilianikwa, nika text Diana, nikamwambia, hey Diana, can you call me? Nikampatia namba ya simu, nikamwambia, can we discuss this? Nimeanikwa wrongfully. Akaniambia, I don't care. I'm reporting you to DHS. And that's what she did. Niko na evidence, niko na hiyo message nilimwandikia. So she listened to one side of the story, I can report DHS. Na green card yangu ilikuwa approved. The reason as to why tumeleta hii story ni green card yangu ilikuwa approved 2023, which ningepata hiyo time. Nimekuja kuipata 2025 kwa sababu lazima investigation ingefanywa. Fraud case is an issue. You understand huko USA. When you are reported as fraud, unaweza kosa kupata green card completely because that was a serious offense. But Sagodi akani relieve because me sikuwa wrong. Na get. So but mimi sina chuki na yeye, na ndio maana hujai nipata nikitukana mimi sijai mtukana, hata simrespondiangi, hata yeye yenye amekuja kunisema ati Damaris Mboro sikumrespondia.
Yeah.
Namrespondia yani because I know I did the right thing. Big alinikamia kwa inbox kaniambia, Dama, unaweza nisaidia? Nikakubali kumsaidia. Sasa mimi na mabibi zake niko Hata hii video yenye nimejibizana na Angela, si Angela ananiambia Big Daddy alisema ati oh, nilikataa sikuja kwangu. Niliambia Angela, hey, Angela, mimi hakuna mahali nimekataa. Mi nilisema kama mnaweza taka kuja kwangu wote mnaweza kuja kwa. It's not the first time I'm hosting someone. Unajua? So
Yeah.
sikuruka, nilimwambia. Kuna recordings. But anyway, mi sina tafash na watu. Mungu alini bless.
Hii wimbo ya kina nanina Mungu amefanya ndio naimba sahi. Na next time ukienda Kenya uka tuende pamoja,
Tuende tupige sherehe.
tuende tupige sherehe,
Sherehe sheria.
tupige sherehe baadaye. Unaweza kuja?
Wow.
No, yeah, well, I just cried. See, I don't, I man, mi siko stress, niko tu sawa.
But
But nilikuwa stressed.
hey, congratulations. Hii kama ilifika hadi place umemeza nini unataka kukufa. Hey.
Na Big ndio alisimama na mimi na nawaambia mimi hata mfanye nini, hata mfanye Big, mseme Big ni shetani. Ngo.
We, ulikuwa unataka kujinyonga juu ya
Nilikuwa nimechoka manze, sioni, sijaona wazazi wangu. Manze ilikuwa ai, life ilikuwa imenisukuma. Like nimengoja bado niko investigated because of someone who did not hear, because of helping people. Auka. Usiwahi kuwa na 911, I am okay.
Hizo vitu zote. But they pump you still.
911 ilikuja hadi kwangu and I said I was okay. Nasikia?
Okay.
911 ilikuja kwangu. This is what happened. Mimi when I was finishing myself, nilipost Facebook. People who have followed me on Facebook know nilipost. Niliandika, like, I don't remember the exact word, but I remember niliandika Facebook and then nikaandika kwa status yangu. So the people who were concerned, they started calling. Yeah, miss dictator anasema niliandika. This nilipost Facebook. I remember I posted Facebook nikisema, I don't remember the exact one. Maybe niliandika, maybe, whatever I wrote, but niliandika.
Niliona hiyo post Facebook.
So mtu mwenye amekuja, mimi hizi vitu nakuja kusikiza the following day because I was drunk. Remember, nilikuwa nimekunywa Honitos. Unasikia? So I was drunk. First things first, I was drunk. And then from being drunk, zikanishow nijimalize. Hii kujimaliza, I made sure nimecall my sisters wangu. I made sure nimecall, nimepost Facebook. I made sure nimepeana passwords zangu. Let me tell you guys, hii kitu si ati unataka. There's a very very dark spirit that comes in you. Very dark spirit. Kama mtu amejaribu, kama umejaribu, andika hapo kwa comment section. Kujua, jaribu, andika hapo. Kama umejaribu kujua, andika hapo. Kuna very very dark force yenye anakuja kwako hujui kenye unafanya. But nilikuwa mlevi na nilipost Facebook. So watu wenye nilipostia Facebook ndio wali call 911 cause watu wa 911 walikuja kwangu, na kulikuwa na jamaa kwangu kwa nyumba mwenye nina host. Alikuwa kwangu kwa nyumba, ako kwa sitting room, mimi niko kwa bedroom nafanya vitu zangu na ajimaliza na yeye ajui. Alikuwa kwa sitting room ajui. Karau akipiga anawaambia mimi siko kwa nyumba kwa sababu alikuwa anadhani ni ICE wananitafuta. So hizi ni vitu naambiwa the following day.
Eh,
Unasikia? Ni vitu naambiwa the next day, si ati ni vitu zenye nilikuwa najua ati actually naelewa kenye nilikuwa nafanya. So mtu alicall hiyo 911 amekuja kuniambia 2 days later, anaitwa Hesbon, ako Minnesota, niko Washington. Yeye ndio alicall 911 after ameona post yangu nikisema najimaliza. 911 USA, si 91, si 999 Kenya.
911.
Unasikia?
Lakini sasa hiyo sumu
So Biggie amecome in through Alicia. Alicia huyu dem wa hapa Washington alikuwa shift. Yeye pia aliona post. Anajua Biggie anaishi na mimi. Akacall Biggie. So Biggie came in before the 911.
Unasikia? Alikuja akanipatia maziwa, nikamwaora. By the time makarao wanakuja. Let me tell you one thing that you guys do not understand. Hawa watu hawakuangi first responders kwa watu weusi. Ndio maana wanaulizanga, "Hello, yes, who is calling? Uh-huh. Is it black male or black female? Is it white male or..." They are not first. Let me tell you, tuko hii nchi lakini si ati tunapendwa na hii color yetu. Hatupendwi, they're not first. They are not first responders. So by the time 911 inafika, Biggie alikuwa ashafika.
Pole, hiyo spirit ya kujiua iombewe.
Hiyo spirit haiko, ijawahi kuwa. Hiyo spirit ilikam.
Mimi nimepata shida before, shida mingi, but kujiua ndio my last thing. Siwezi. Afadhali nikae nikikombe pale kwa barabara nikuwe naomba.
Mtu ubani ile siwezi call 911 sahi. Ati mnasema ati waulizangi? Ati waulizangi pala.
Wanauliza, they usually ask. No, when you call 911
Hii. Wanaulizanga.
wanauliza, but sidhani kama
Pala wanaulizanga.
Wanakuuliza, the first question is, what is your name? What is the age? What is the incident? Where are you located? So they already have that information in the process, okay? By the time una call 911, the first person that comes is actually the police, paramedics, EMT, and the fire department, according to the situation, okay?
hiyo
Yeah.
But they all come at the same time. If they have to take you to the hospital, they have to take you to the hospital, but they have to ask you that question. And sometimes wanakuambia, do not hang the phone.
They have to ask you if you're black or white. They will ask. Imagine wanaulizanga.
Stay on the line with us. We're gonna keep talking to you until the help. Na wanakuambia the help is on the way. Stay on the phone.
Ati why ask? Kwa sababu racism iko US.
Okay? We have to ask you all those questions.
Caro, Caro, Caro,
iko, lakini
Wanaulizanga kwa sababu
Caro, Caro,
hawakosi kuja.
alafu pia wanaulizanga kwa
Caro.
Auka si ni ukweli, si unajua
sababu wanataka kujua kama uko na pistol ama
Ngoja, Caro, Caro. If you can stand corrected for a second, they ask you once you call 911, what is the problem? If it's
Yeah,
your name.
a wanakuulizanga how can ngoja, Caro, si ngoja kidogo,
but they have to know the age, whatever is happening.
Karo, sikiza.
dakika moja. They ask you what is the problem. They want to know first and foremost, they want to know ni shida kwenye polisi, firefighters ama EMTs, paramedics wakikuja, kuna shida, kuna shooting, kuna stabbing. They want to know what is the problem.
Watu wanauliza kama in emergency.
What is the problem?
That's exactly what I say.
And then they ask you what's the address? Alafu hapo ndo anakutuliza what is your name? What mwenye
What's happening?
But
anakuattack nini? What are they? Black, brown,
Wanakuuliza
every time the
yellow?
mwenye anakuattack ni mweupe ama ni mweusi.
ambulance come, mimi sijui kama ni Massachusetts, every time the ambulance come, the police have to come too.
Wanakuja
No, it's not all states. All states are different. If you just call,
Thank you. But in Massachusetts, let me tell you who comes when you call 911. The paramedics have to be there.
Lasbon amesema there's that. Yeah.
Caro,
Anasema kwa status nilipost my life
Paramedics have to be. Can I finish?
go
on
Can I finish?
ahead, go ahead, go ahead, Caro, go ahead.
The paramedics have to be there. The fire department comes too, and the ambulance come. The EMT now, okay?
depending on the situation, Caro. Depending.
Yes, but huku, no, huku Massachusetts, the police have
Depending on the situation.
Yeah,
to be there when the ambulance.
Bravo, Caro,
no.
Bravo, can you tell them?
Caro.
Because
Gigi.
No, hata mi ni mtu wa Massachusetts.
tunakaa na wewe state moja.
I was raised in Massachusetts, born and raised in Massachusetts.
Hata Gigi ni wa Mas.
What are you saying?
Caro.
Mimi, thank you, but they have to come.
They
Yeah, but
The police have to be.
don't. It depending on the case,
Oh my God.
Gigi,
depending on what's going on.
Okay,
If
Gigi, right now,
mpatie.
Does not matter.
okay, so unataka
The police have to follow the ambulance.
right,
kuniambia mtu wa heart attack polisi wanakuja kufanya nini?
Yes.
Wewe mbona mnabishana kama kazi pekee tuna apply when we are jajauka tuki apply
Okay.
Bravo.
kazi kama tuna apply kazi.
Wewe, Kings, I respect your. I know, but Bravo, can you say it? Kings, okay, you're raised and born here.
No.
it depends with the county where the county.
Bravo, can you say it? Let me shut up.
Guys, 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 guys.
It depends with the county.
This was not about. It was not about you people and 911 and all that.
But that's not even the big issue hapa.
Okay, Haikuwa about 911 and all that. So story ni ya DAMA. You whether take it or not.
But anyway, jajauka nilikuwa nasema aje, hii yenye mnasema oh 911 na dadada waulize kala Kama kazi pekee kuapply mnaulizwa color, what stops you from 911 to ask for your color? Mwache kubishana, hii nchi ni ya wenyewe and that's the truth. Na ndio maana kuna hii video inaenda viral, wanagonga knock knock knock, okay, can you spell axe? Kuna video inaenda viral because
Kama kazi hata mpaka driver's license, they have to know your race. Why is that question necessary?
they usually, yeah, ask.
Thank you.
They ask. But let me tell you guys, mimi hiyo bado maneno yenyu ya inihusu.
Tusonge.
Mtu mwenye alikuja wa kwanza before 911 was Big Daddy. Na ndio maana alifutwa job penye alikuwa job juu aliacha client.
So Dama, apart from
Alikuja faster than the 911 yenye imepigiwa.
all this bravado and all that, are there people on this platform that have like they have benefited from your information, or you've helped them and they have successfully
Yes, there are so many people wenye wamekuja inbox wakaniambia, "Dama, I tried, I tried, I tried." So we are having a therapy situation right now. I'm talking to people. It's as if I'm their God. God forbid, I'm not their God. But like people are going through a lot, and that's why I chose to speak loudly about it. Because manze kujimada hautaki. Mimi nilikuwa na raha, nilikuwa na starehe, napiga sherehe zangu na kunywa Onitos shot shot shot. Kesho yake naambiwa nilikuwa nataka kujimada. Najiuliza haje sasa, sijai plan kujimada, sijawahi panga kujimada, mi sijawahi. Vile napenda maisha hivi, vile mi hucheka kwa videos zangu hivi, ninajipiga natingiza matako saa ngapi na siku gani, sijawahi fikiria kujiua. Mbona hii siku nafikiria kujiua? Ndio maana nimeamua kuongea, na ndio maana niliambia wasee, msinyamazisha when you hear me talk about hii kitu. Kujiua si kupenda kwa mtu, it's not planned. Kulingana na experience yangu, iko imeplan
So
alive, sijawahi plan, sijawahi fikiria kujiua. Never has it ever happened.
Dama, from your subconscious mind, being very, very honest, you've done this for some good time, you've helped people and all that. Are you 100% convinced or sure that there is nobody back at home pale mwenye analia? Juu nimeona watu wakisema kuna mwenye hata aliuza shamba and all that, and all, I don't know if they're true or false. Do you, from your own analysis, from your own conscience, do you think like there's nobody mwenye analia pale mtaani because of you in any way?
No. I can swear by my grandmother's grave. Hakuna mtu in my heart. All my exes, I talk to them. Hakuna ex wangu hata mmoja ati tumekosana tuongeleshani. Actually, some of them ask money from me and I still send them when I have. And maybe mtu mwenye tunaweza kuwa tume have issue na yeye ni yule dem mwenye alikosea dada yangu kuchukua bwana yake, but nilimsamea.
Putting aside the ex,
Kuna siku alikufiwa na mtoto wa hapa hivi TikTok, nikaitwa nikaambiwa, oh, aliibia dadako nini, nikasema hey, huu tulishamsamea. I don't think
putting aside your exes, au wenye wanataka juu, number one, one thing me and you must agree on, so many people have been scammed online that hey, tunasaidia watu ku relocate and all that.
there's nobody who can claim nimemscam. There's no, you know the issue I would send people to go to 254 TV on YouTube.
Putting the exes aside.
Niliji explain vizuri. The person that claimed nilikuwa nimemuibia is because of miscommunication, na alikuwa amepata interview date but hakukuwa able to travel because you and I know that when you're traveling to the USA, when you're needed to travel to USA, I will use an example. When you're needed to travel to the USA on the 5th of January and then you part an interview on the 17th of January, hiyo ni an automatic disqualification. Hautapata hiyo visa. So that is what happened.
Tulikuwa tumepata date ya late cause yeye mwenyewe alilipa late. You know, sponsors are paid differently. Kuna sponsor watakuja waseme wanataka free cause J1 you have to travel with the sponsor. Lazima ulipe. Kuna wenye watataka free, kuna wenye watakucharge a fee of money. So date yenye ilipatikana ilikuwa after the date that they were needed in the USA. So communication ili happen, but communication haiku happen to the person who was actually paying the money. But communication will happen to the person who was supposed to travel. Because assuming mimi ndio nalipa J1 visa, but mimi niko USA tayari. So huyo mwenye anafaa ku travel namlipia, communication ili happen to the person, but huyo haku communicate to me. That was the problem.
Oh.
That was the only problem. Communication was the problem. Na dates were available, but dates za exact date ya kutravel haikuwa available. That's why they postponed it to next year, which we did, and it is iko peupe. So if you want to listen to the story, enda kwa 254. Nilikuja na evidence na kila kitu. Huyo jamaa alisema hakukuwa na visa hata moja ilipatikana, but all the visas zenye zilipatikana, they are posted on YouTube. I also posted some on TikTok, but TikTok were flagging them down juu unajua ukipost document TikTok huwa ina pull down, but YouTube ziko available. So sina kusema tu kweli, sina makosa na mtu, like sijaibia mtu hivi, na ndio maana nainua mkono hivi nasema nilaaniwe kama niliibia mtu. Sijawahi ibia mtu na sijawahi charge mtu, but saa hii vile namaliza shule ya paralegal na charge watu sasa.
Six. Ah.
Yes, it's not gonna be free anymore. I used to do it for free, but sahi hata ukiniuliza, hey, naweza apply visa gani kwa adjust status, tuma 150 ndio nikwambie. Like for real, I'm charging. Si kama kitambo. Kitambo nilikuwa nafanya for free. You remember I used to come here na kaa karibu 5 hours nikiexplain visas.
Good. Anyway, we really don't want to see you. We really don't want to see people coming in like, oh, like the story of Kina Rish, so and so amekon watu.
No, you will not see me there. Huyu mwanamke hakunisikiza na alini si sasa ningekuwa in the process ya kwenda nyumbani. Si nimeonyesha evidence, alinianika, alinishtaki kwa DHS. Simwekelei, hata yeye mwenyewe alisema peupe alinishtaki.
So huyu mwenye ali
But bado but nimeshinda kesi. Kama ningekuwa, you know USA vile huwa ina investigate vitu, singepewa green card.
so huyu mwenye alienda kwa Diana aka share story and all that. Did you take any money from him?
No, it was the sponsor that took $2,000.
Ili aseme wewe ni scam?
Unajua sponsor ilichukua $2,000 cause walilipa. Unajua when you're paying for J1 kuna DS 2019 na kuna service fee and all that. Ilienda kwa government directly. You as a person, if you're smart enough, uko na document kwa mkono yako. Hizi ni DS 2019, DS 160, service fee ziko online. Online. Wewe kama mtu mwerevu, chukua tu hiyo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.